Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Leo alhamdulillah rabbil alamin tuko Mwera hapa. Mwera gani inaitwa?
Nguzo mbili, nguzo mbili, nguzo mbili.
Naam, Mwera nguzo mbili. Na mnamuona huyu ni ndugu yangu, mtoto wa khalo yangu Nasor bin Harub bin Malik Al-Ghethi. Na hawa ndugu zetu mashallah Maalim Shaaban, na mtoto wangu nani anaitwa? Ishaq, jina la Mtume mashallah. Lakini jambo tunataka kulizungumza hapa, nipo kwanza kwenye bekari hii ya mtoto wa khalti yangu. Ninachotaka kuzungumza hapa, binadamu asione aibu kufanya kazi, bal Allah subhanahu wa ta'ala katuamrisha tufanye kazi ili tuwe sababu ya kupata riziki ya watoto wetu, tupate riziki ya mke wetu, tupate riziki ya wazee wetu. Sio leo mtu kila mara anakaa anaomba anaomba anaomba. Nisameheni, nazungumza kwa heshima na adab. Hakuna kitu binadamu kama kufanya kazi kwa mkono wake, kama Nabii Daud alayhi salatu wassalam. Na sasa hivi tuko kwenye bekar na mkate mmoja kama huu, ndugu yangu Nasor, unauza bei gani?
Huu unauza 300 kwa jumla jumla,
300 kwa jumla jumla, lakini madukani huko.
400 kwa design hii.
Sasa leo mtu anakuja kununua hapa 300, ikisha kwenda kuuza dukani 400, anapata 100 faida, lakini hawajasema kwamba 100 hii ndogo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatubarikia, la in shakartum la azidannakum. Sasa biidhnillah nataka kuonesheni biidhnillah subhanahu wa ta'ala namna gani kutoka huko Maalim Ishaq Joku hapa unakuwa unatoa mkate. Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu akbar, Allahu akbar. Ala ni moto kidogo hili, hamna neno, binadamu sio ni haya, tunajifundisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ishapanda nikapata kwa mkono ile.
Angalia asiungue ustazi wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi napenda sana kuzifanya hizi kazi nisishindwe. Mpaka hapo naleta, sio? Au nikamata usemi?
Usishike mkono
Takamata mimi.
baba, vidole vitaharibika.
Hamna neno. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mpeni tambara nyingine ile hapa.
Ndio hilo hilo
Wachilie, wachilie. Mimi nitafanya mastai. Mimi sijataka kuonyeshwa sana, lakini alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala kanijalia. Wapi nileke? Kwa sababu ni moto.
hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii neema hii unaika hapa.
Ehe,
Kisha baadaye unachukua kikopo, unafanya hivi.
ehe, hapo hapo hivyo hivyo.
Hivi unatoka.
Ehe,
Na mambo unafanya hivi, nachukua.
ehe, toa toa yote, toa toa yote.
Narusha. Eh? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe, ehe,
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kila ukasema Bismillahir Rahmanir Rahim baraka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Sio hapa kwa sasa.
shika huko, shika huko.
Uniachilie mimi mwenyewe. Unashika hapa.
Ehe, ndio ndio.
Au sio? Ndio barabara.
Ehe,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
hapo hapo.
Hapa.
Ehe,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dalili na wapi?
hapo hapo.
Hapa hapa.
Ehe,
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Neema alhamdulillah, na hii ndio mikono inakuwa kama hivi. Sasa tumtizame mtoto wetu Ishaq, hizi kazi anazozifanya na kila siku.
za kila siku.
Nini anataka huyu? Anataka radhi za mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, na pesa anazopata hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala zinakuwa sababu kula mamake, babake, mke wake, watoto wake. Tuleni chakula cha halal kiingie kwenye matumbo yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ibariki hii bekar ya mtoto wa khalo yangu Nasor bin Harub bin Malik Al-Ghethi, na kila mtu mwenye biashara yake Allah mbarikie, na kila mtu mwenye kazi yake Allah mbarikie, na tubarikie sote sisi.
Amin.
Tuikamate Uislamu kama anavyotaka Allah, tuwaheshimu watu wote duniani Waislamu kwa sababu ana la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na waliokuwa si Waislamu hata waingie kwenye Uislamu. Rabbana atina, tukaeni sote hivi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, tupe raha duniani na akhira, amani duniani na akhira, furaha duniani na akhira, siha na shifa na ghina na taqwa, na tupe mwisho mwema ya Rabbil Alamin, husnul khatima. Na haya mambo yote tunayafanya, tusitake sifa kwa binadamu, tunataka sifa kwa wewe utusifu kama ulivyowasifu masahaba radhiyallahu anhum, walladhina amanu ashaddu hubba lillah, na ukawateremshia shahada radhiyallahu anhum wa radu an dhalika liman Khashya rabba. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi. Wabillahi tawfiq.